Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa Boaz Ogola, katibu wa chama cha wanunuzi wa pamba inayojulikana kwa jina la TCA ama TGA, Tanzania Ginners Association ama Tanzania Cotton Association. Pia ni manager wa Alliance Ginnery hapo mlipo. Shughuli ya ununuzi wa pamba inaendelea vizuri, na kama tulivyoanza msimu, ukitazama kwa haraka haraka ni kwamba tuko takriban siku 102 tangu tuanze msimu. Hadi wiki jana ambao ilikuwa siku ya Jumanne, kulikuwa na kiasi cha kilo milioni 138. Ukilinganisha na kiasi ambacho tulikuwa nayo mwaka jana ya kilo milioni 86, kitu kama hicho. Lakini pia ukitazama ununuzi wa mwaka huu ni kama mwaka jana kwa sekta mzima tulikuwa na milioni 159, karibu takriban milioni 150. Sasa ukitazama kwa haraka haraka ni kwamba mwaka huu inawezekana, na ndio ukweli kwamba zao imeongezeka na ununuzi unaendelea. Kuna changamoto ndogo ndogo kama hii ya mzani mpya ambao ilikuja mfumo. Kitu chochote kipya huwa kina matatizo yake kidogo, lakini inategemea wale wadau wanakipokeaje, wanakabilianaje na changamoto hizo. Mpaka sasa hivi hatujapata incident yoyote kama ununuzi wa pamba wa kulalamikia, mbali na soko la kimataifa kushuka na bei ya mbegu kushuka kutokana na bidhaa zinazotokana na mbegu kama mashudu bei imeanguka, mafuta bei imeanguka. Kwa hivyo na soko la kimataifa pia imeanguka. Kwa hivyo hizo ndio matatizo ambayo tunayo kwa sasa hivi, lakini wakulima pamba yao inanunuliwa na wanalipwa hela cash.
Tufanye maboresho hasa kuhakikisha kwamba kilimo hiki kinakwenda kinaimarika zaidi katika misimu inayoanza msimu ujao na misimu mingine. Kitu gani ambacho unakiona kwamba kikiboreshwa hapa tutakuwa na tija kubwa ambayo haikuwahi kukusudiwa?
Ndugu, niseme tu kwa nakiri, mwaka jana na miaka mingine huko kulikuwa na changamoto. Tulishuhudia mbegu ikaenda vijijini, badala ya kwenda kwa wakulima imeenda kwa wakamuaji wa mafuta. Kwa mwaka huu tumefanya vikao vingi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, Hussein Bashe alituita kwenye vikao vingi tu na akatuambia mkakati gani anayo. Moja ni kwa usambazaji wa mbegu kuenda kwa wakati ambao tayari utekelezaji wake umeanza. Na cha pili ni kushirikisha vijana wa BBT kushiriki kamilifu kwenye uzalishaji wa pamba ambao inaanza kwenye usambazaji wa mbegu. Kwa hivyo ukipeleka mbegu vijijini watashiriki kwenye upokeaji. Then wana daftari ya wakulima wote wa kila kata, kijiji, kwa sababu kila kijiji tuko na BBT. Kwa hivyo watatoa ile daftari. Daftari inaonyesha acreage ya mkulima na eka ngapi. Kwa hivyo utajua kiasi gani cha mbegu atapewa. Kwa hivyo hiyo ni maboresho moja ambao itatusaidia. Wameboresha upokeaji na usambazaji. Imeboreshwa. Lakini kingine ni ufuatiliaji wa wakulima, kwa sababu anajua amempa mkulima Masanja kilo 40. Kwa hivyo ataenda kumtembelea yule mkulima, je, amepanda? Ana shamba la eka 40? Kutokana na yale tunaweza kufanya validation ya acreage tena, kwa sababu wanatuma taarifa kila wakati. Lakini pia kwenye group wapo. Kwa hivyo tunawaona jinsi gani wanaofanya kazi, jinsi gani wanaweka mafunzo kwa wakulima kwenye kongamano na washa ambao wanaofanya workshops hizo zote wao wanatuletea. Kwa hivyo tunasema wamefanya kazi nzuri. Serikali iendelee kutuwezesha tu na kuongeza vijana wa BBT. Kuna vijiji ambao ni vikubwa, mtu mmoja hawezi. Kwa hivyo waongeze wawe wengi ili tuzalishe ya kutosha, ambao sisi wawekezaji tunaweza kuchambua pamba kwa muda mrefu, tofauti na jinsi ambao tunachambua kwa muda mfupi.
Msimu huu tumepata mkulima bora aliyezalisha kilo 2671 kule Bunda. Na haya ni matokeo chanya ya uwepo wa elimu ya kuanzia awali katika kilimo hiki. Ni kwa namna gani serikali kupitia bodi ya pamba inaisha kwamba inaongeza ujuzi wa elimu kwa maafisa kilimo, maafisa ugani, kuhakikisha kwamba tunapata wazalishaji wengi wa kilo hata zinazofanana katika nchi hii. Ukiachilia kwamba leo huyu amezalisha kilo 2671, mwingine 200, 2600, tuwe na uzalishaji unaofanana. Ni kwa namna gani serikali ifanye kitu gani kuhakikisha kwamba inaongeza ujuzi kwa maafisa ugani ili nao waimarishe elimu kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji zaidi?
Ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba serikali imefanya mengi, na hata hii ya kuwa na mkulima bora ni kwamba kuna ufuatiliaji wa serikali kufuatilia kila mkulima na kuona kila mkulima anazalishaje. Kikubwa ambacho kitatusaidia ni elimu. Ardhi tunayo. Tukipata elimu na ujuzi, kama mwaka jana uliona serikali ilikuja na incentives nyingi sana kutengeneza mbolea na pia kuhakikisha kama ardhi yetu ina rutuba. Lakini pia ukiwacha hata mbolea iliyotoka serikalini na pia hii ya kutengeneza kwa ujuzi wa kutoka chuoni ya kutumia valuable resources kama haya mamimea. Baadaye pia kulikuwa na swala la bokashi ilikuwepo, kulikuwa na compost manure. Tumeona pia serikali kuja na biochar. Hizo zote ni njia ya kuongeza tija. Mara nyingi watu wanasema tuongeze tija, tulime kwa tija, tulime kwa tija, lakini hakuna mtu amewahi kuangalia kwamba udongo hii tunataka kutumia kuzalisha hii, je, ina uwezo wa kuzalisha? Sasa serikali inasema tuwezeshe udongo. Udongo sasa hivi wanahakikisha kwamba mbolea imepatikana na imetumika. Lakini kingine pia, kwa spacing yapi walikuwa wanatumia? Zamani walikuwa wanarusha tu mbegu, baadaye wanakutana wakati wa palizi. Kuna hapa unapata hapa pana mbegu, kana mimea, kule kuna mimea, shamba haikutumika vizuri. Sasa hivi vipimo vya 30 kwa 60 na kuwa na miche 44, 444. Ukiangalia jinsi ambao uzalishaji, hata ukipata tu vitumba 20 kwa kila mimea, unaweza kuona jinsi gani ambao uzalishaji wetu utaongezeka. Kwa hivyo nina imani kwamba hao wakulima kwa mwakani wataongezeka, watakuwa wengi. Wale ambao watapewa zawadi, serikali ijiandae tu. Aidha yule ambao alizalisha kilo 2700 akapiga 3000 kwa eka moja. Nchi zingine zinapata, Brazil na maeneo mengine wanapata. Kwa hivyo sisi pia Tanzania tunaweza kufika hatua hicho. Mwaka 1975 tuliongoza dunia, ni Afrika nzima. Ukiacha Sudan na maeneo ambao wanafanya kilimo cha umwagiliaji, production per acre ilikuwa juu sana. Kwa hivyo inawezekana, na bora elimu tu na kuwa na ufuatiliaji wa karibu sana.
Alliance imekuwa ubunifu wa masuala ya teknolojia. Mfano kama ulivyozungumzia teknolojia ya magunzi biochar. Na ukiangalia pia kuna teknolojia nyingine ya mbolea hai, mbolea chai bila shaka. Kwa msimu unaokuja ni jinsi gani unashauri kitu wizara ifanye kitu gani kuhakikisha kwamba teknolojia hizi mpya ukishirikiana na nyinyi wadau zinakwenda kwa wakulima kwa wakati na ipasavyo sawa sawa?
Serikali ina mtandao mkubwa sana ya kupokea na kutumia na kupeleka kwa wakulima teknolojia. Ninaweza kujipongeza kwa sababu Alliance jana tulikuja na teknolojia ya molasses nchini, molasses trapping, ambao tulianza kiudogo udogo tu, lakini kwa sasa hivi unaona serikali imesambaza nchi nzima na inafanya kazi vizuri, very effective, inafanya kazi nzuri. Kulikuwa na swala la biochar. Sisi tulianza kidogo kwenye demo plot tu, lakini sasa hivi Mwaka jana mwezi wa 5, 6, mwezi wa 4 hapo ilikuwa elimu kila wilaya ikafanyika. Kwa hivyo niseme tu serikali inafanya vizuri, wanafanya vizuri kwenye kupeleka teknolojia. Kuna hii manure tea pia tulianza huku sisi, inawezekana ilikuwepo ndani ya mioyo za watu, lakini sisi tulipoanza na tulipopeleka serikalini ikapokelewa kwa mikono miwili na ikasambaa, na BBT, vijana wa BBT walipoingia wakaifanyia kazi na serikali ikaboresha zaidi. Sisi tulikuwa tunaweka siku 21, serikali ikaboresha ikapunguza zile siku na ikawa inafanya kazi vizuri. Kwa hivyo tupongeze sana serikali kwa kazi nzuri wanaofanya.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.